Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninazungumzia uhusiano kati ya usafi na kuingia ufalme wa Mungu. Tutaingia moja kwa moja katika kitabu cha Isaya 35 sura ya 8. Samani. Isaya 35 mstari wa 8. Bwana Yesu nisamehe. Isaya sura ya 35 mstari wa 8. Inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Mpendwa, hili ni somo zuri na kuna masomo yani hili ni neno zuri na zito sana. Kuna njia ya utakatifu. Usidanganyike na mtu yoyote anayekwambia, mimi nimefundishwa toka mdogo, dini yetu inasema ukijiita mtakatifu wewe unakosea. Kuna utakatifu, prosesi yake ni hii. Tumeambiwa hapa kwenye neno la Mungu. Njia ya utakatifu ipo. Halafu tena tunaambiwa wasio safi. Kuna usafi nimezungumzia kwenye somo lililopita, kuna usafi wa ndani na nje. Usipokuwa msafi, ina maana wasio safi hawatapita ile njia ya utakatifu, njia kuu. Wasio wasafi hawatapita. Kwa hiyo huwezi kuafford, huwezi kuthubutu, huwezi kucheza na usafi wako wa ndani na nje. Ndicho nachotaka kusema hapa. Fundisha na watoto wako. Usipomfundisha mwanao akaja akamkosea Mungu, utakuja kujibu siku ya mwisho kwa wewe mwenyewe. Mtoto unayemlea, hata kama una mtu anakusaidia ndani ya nyumba, wewe mfundishe. Baada ya hapo asipofuatilia, ni wajibu wake yeye mwenyewe, lakini jitahidi kumfundisha na kumwelekeza kwa upendo, kwa utaratibu, bila hasira. Usikimbilie kuchapa bila sababu. Huyo ni dalili ya mtu ndani, ni roho gani zimekaa ndani yake. Tulisema kwenye somo la mwanzo, unaingia kwa maombi, kwa kufundisha, kwa kuonya, kwa kuelekeza. Inasema tena hivi, wasafirio wajapokuwa wajinga. Mpendwa, sisi tunaozungumza mambo ya Mungu tunaonekana ni wajinga na washamba wa kutosha. Tunaonekana ni wajinga, tumekosa nafasi ya muda wa kufanya vitu vya maana. Tunadharauliwa na wengine. Hatuchangai wala hatuwalaumu wanaotudharau. Ni kwa sababu tu hawaja nini? Hawajaelewa sisi tuna nia yetu, tunataka nini. Ni hivyo tu. Twende kwenye andiko lingine. Andiko lingine ni Ufunuo wa Yohana 21:27. Inasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge wala chenye samani wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mpendwa, hii ni tafsiri ya Kiswahili. Ngoja nikusomea Kiingereza, alafu wale wanaoelewa Kiingereza wataelewa kwa nini nimesoma Kiingereza. Unajua waliotafsiri Biblia nao ni wanadamu. Na kazi ya kutafsiri ni kazi sio rahisi, kwa sababu mimi huwa natafsiri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mume wangu Elder Kazmin E. Sims. Kutafsiri huwa kuna changamoto. Kiingereza inasema hivi, and there shall in no wise enter into it anything that defileth. Defileth maana yake defile ni kunajisi. Neither whatsoever worketh abomination and or maketh a lie, but they which are written in the books, in the Lamb's book of life. Hapa kuna neno najisi akijawekwa kwa Kiswahili. Ni hicho tu nitaka uone kweli ya Mungu inasema nini. Sasa mpendwa, maandiko yote haya nimenukuu kwa ajili yako ni kuonesha umuhimu wa kufanya wa kuwa msafi. Ina maana uwe na ratiba ya kufanya usafi. Kitu kingine, mpangilio. Watu ambao wamesumbuliwa na hizi roho nilizozitaja kwenye sehemu ya kwanza hili somo, wamejaza mavitu wasiohitaji. Manguo yamerundikana, hawavai zote. Chukua hizo nguo, zipange vizuri. Chagua ambazo hauzivai, hauzihitaji, Pelekea watu kama bado ni nzuri, pelekea watu maskini. Vaa nguo chache unazoweza kuzitunza na kuzipanga bila shida. Mwingine kile kitokea sherehe anasema hana nguo, anaenda kununua zingine. Hiyo ni roho, ni roho ya kufilisi, ni roho ya uharibifu. Tutaulizwa kwa pesa zile tunazotumia kununua mavitu tusiyohitaji, wakati kuna watu wanahitaji. Kazi ya Mungu inatakiwa sadaka. Ya wajane maskini wanahitaji sadaka, yatima wanahitaji sadaka. Punguza vitu vile, vipange. Panga vitu vyako kuanzia vya ndani, nguo za ndani, nguo za nje, viatu vilivyochakaa, visio na viatu vingi. Kuwa na viatu vichache, unavisafisha. Mpendwa, kuna makanisa, kuna kanisa huku la rafiki yetu mmoja, rafiki yetu mkubwa sana. Na ni mtu ambaye kwa kweli anaheshimu kazi ambayo Mungu anatutumia kufanya. Kwa sababu mara nyingi tukisafiri, ukiona tumesafiri tumeenda Tanzania kwa ajili ya huduma, huwa tunaenda kwa kweli ni huduma muda mwingi, muda mchache tunatumia tunaona ndugu na jamaa. Anatupa kwa kweli, anatuchangia vizuri sana. Kanisani kwao hawako wengi. Unajua makanisa yanayofundisha kweli huwa watu ni wachache. Wana kabati yao nzuri, kina mama wameamua wao, kina mama sio wote. Ukiwa mgeni unaingia tu kwa amani yako, ila kina mama wana kikabati. Kila mtu ana viatu vya kanisani. Yaani viatu vya anavyovaa nje, akifika pale anabadilisha, wanavaa vya kanisani. Viatu vile ni visafi, havina vumbi. Wanaheshimu nyumba ya Mungu kiasi hicho. Wewe pata nani somo hilo. Kwa nini kuna watu wa Asia, watu wanaachaga viatu nje? Nilichunguza nikasoma sana hili somo kidogo. Wanaamini ule uchafu na vumbi unaolitoa nje, kuna roho unaingiza ndani. Ndio utaleta vumbi, utaleta uchafu. Viatu kwa mfano, viatu vinakanyaga chooni huko kila mahali. Unapeleka viatu unaingia navyo mpaka chumbani. Kuwa na utaratibu. Tengeneza kikabati karibu na mlango wako, si watu wa kuibia nje. Tengeneza mahali pembeni ya mlango. Wanatengenezaga huku makabati mengine, unakuta kabati zuri tu limepakwa rangi nyeupe, lina mashelf, unalifunga na kulifungua, unaweka kule viatu. Kuwa na viatu vya ndani na viatu vya nje. Kuwa na huo utaratibu. Itakurahisishia na kusafisha na inakupunguzia maroho. Watu wanapita kila mahali, wanaleta maroho ndani ya nyumba. Kingine, hiyo ni umetoka nje. Nje pako, pakisha ni pasafi. Jitahidi. Ni changamoto. Wengi wenu utajikuta kama wewe una hiyo roho, watu waliokuzunguka pia ndani ya nyumba yako wana hizo roho. Sasa ni kusaidiana, kusaidiana. Jipange, panga, safisha. Pasiwe na maua pamekauka nje, maua yamekauka yanakufa, vumbi, vurugu, Weka pasafi, punguza makorokoro nje. Kuna rafiki yangu mmoja mpendwa, nampenda sana, nampenda Mungu. Dada yangu tunaitana dada, ni dada yangu kwa kweli. Tumetoka naye mbali. Anaitaga mazagazaga, kabila yao anaita mazagazaga. Mavurugu, mavitu yamekaa ovyo ovyo. Ingia ndani, kuwa na ratiba. Kama una vyumba vingi ndani ya nyumba, unakuwa na ratiba ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kuna dada mmoja alikuwa anafundisha kwenye mtandao mambo ya kuweka usafi ndani ya nyumba. Anasema kila siku mwanamama uwe na ratiba ya blessing of the home, yani kuibariki nyumba. Maana yake nini? Yani anasema unapita kila mahali, kuna vile vitu vinavyokuaga havijakaa vizuri, unanyoosha, unanyoosha, unapita na kitambaa chako cha vumbi, pa, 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 zile sehemu ambazo zinaguswa sana, unafuta, unasafisha, unasafisha. Kuna ile kusafisha kwa juu juu kunaitwa, lakini wewe una siku yako. Usipende kuweka siku moja Jumamosi tu ndio unasafisha nyumba nzima, utachoka. Na mara nyingi Jumamosi, Jumapili ni siku ya ibada kwa wengi. Fanya kila kitu, gawe kila siku. Unatoka kazini, utashangaa dakika 15 tu unaweza ukafanya vitu vingi sana. Mnaangalia taarifa ya habari, unaweza ukawa umekunja nguo pale, unaweza ukawa umefanya kitu kingine huku mnafanya vitu vingine. Haya, kingine ninaongea ninavyokumbushwa. Chumbani asubuhi, mwanamama Kama wewe ni binti au mwanamama, fundisha na watoto wako. Isitokee chochote kile kimesababisha eti umeacha hujatandika kitanda. Kataa kwa jina la Yesu. Narudia, kataa kwa jina la Yesu. Kuna wamama wanapenda kusema msemo huku, wanasema ukipata ajali ikabidi urudishwe nyumbani, wanakuleta kwenye kitanda gani? Hivyo hivyo wanazungumzia hata usafi wa mtu wa mwili. Au hiyo ni topic nyingine. Leo tunazungumzia mazingira. Safisha, panga. Kuwe na sehemu ya kuweka mabegi ya shule ya watoto, sehemu yao kufanya kazi za shule. Ukiingia nyumbani, ufunguo wako, pochi yako iwe na mahali inakaa. Hakikisha ni mahali salama. Kama kuna hatari ya kuibiwa, sijui kuingiliwa na wizi, uwe na sehemu yako nyeti safi, unaweka pochi yako hapo. Hata kulaumu, oh, nimeibiwa nini, hakuna. Haya, viatu nimeshazungumzia, pochi yako nimeshazungumzia, funguo wako nimezungumzia. Jikoni huna mazoea. Kuna wengine wamezoea, anapika jiko linakuwa ni vurugu mechi, yaani jiko tazama limepigwa na radi, alafu anasafanya usafi mwisho. Mwingine kazoea hivyo, ndio kawaida yake. Jitahidi unakuwa unapika huku unafanya usafi. Mwishoni inakuwa rahisi kufanya nini? Kazi inakuwa ni rahisi, unapakua, mnakula, mnasafisha. Watoto wako, mtoto hata kama anaweza kupanda stuli, msafishe, mfundishe mtoto asafishe sahani yake, apeleke sahani yake jikoni. Mtoto anakula na acha hapo sahani kwa ajili ya mfanyakazi aondoe, au wewe kataa kwa jina la Yesu. Mtoto anatoka shule, anavua, anatupa hapo nani soksi kule, kiatu kule, begi kule. Fundisha watoto wako vizuri kuanzia mapema. Mtoto anamwambia safisha chumba chako, nenda naye kasafishe naye. Nenda naye, alafu unakuwa unamwachia taratibu. Unamwachia taratibu ile process aielewe. Alafu unakuwa unasimamia. Nenda kafue, unamsimamia. Hivyo. Mpendwa, sebule, mkikaa sebuleni kuna vitu kabla ya kwenda kulala, haya jamani, 5 bora, dakika 5 za kuokota vitu tuvirudishe vinavyopaswa kukaa. Haya, kila mtu mwenye kitabu anakiweka pale, mwenye toi lake anaweka sehemu yake. Kuwa na vitu vya kuweka vitu, toi za watoto, unatafuta boksi lako zuri limetengenezwa au kikapu kizuri, vinawekwa humo. Panakuwa ni muda wako pasafi. Kumbuka ile ya kugusa kila mahali, umesafisha kila siku. Ikifika umesafisha, saa ya kulala imefika, mnaenda mnalala, nyumba safi. Mnatoka mnaenda kwenye shughuli zenu, mkirudi nyumba ni safi. Bafuni, chooni, uwe ni vitu, kuwe na vitu vya kusafisha. Mpendwa, hichi kitu nakizungumzia, naomba nikiseme mazingira. Chooni kuna wenye changamoto, kuna nazungumzia, kuna watu ambao choo cha kwake mwenyewe, wengine choo anashare. Mpendwa, nyumbani kwako mwenyewe au choo cha kushare, ile brush ya chooni mpendwa, haina bei kubwa. Watu wanasahaugi kubadilisha ile brush. Nunua mpya kila baada ya miezi miwili mitatu au kila mwezi, badilisha, tupa. Na chooni watu wanaoshare vyoo, nyumba za kupanga, usipende kuingia mle bila kuomba. Wanategeshaga vitu vibaya. Nazungumzia mazingira ya kiroho. Omba ukiingia mle. Omba kwa jina la Yesu. Ukiwa unasafisha, unaomba, unasafisha, kwa sababu roho chafu zinapenda kukaaga chooni. Mimi hiyo nilikuwa ninajua toka niko mdogo, nasoma shule ya msingi Dar es Salaam. Kulikuwa kuna uzushi kwamba chooni kulikuwa kuna jini linakaa chooni. Nilikuwa mdogo, sielewa anachosema. Ile kulikuwa kuna tisha kwa sababu kulikuwa giza. Na watu walikuwa wanaona vitu vya ajabu huko saa vingine. Sasa ukweli au sio ukweli, ninachojua shuhuda za watu unaowapa huduma wanatuambia vyooni watu wanapigwa, wanaanguka ovyo. Omba ukiingia chooni, ndio ninachotaka kusema. Choo cha kadamnasi cha jumla, ingia humo wewe, omba. Unaomba sio kwa sauti, unaomba kiroho. Bwana Yesu, naomba unifunike kwa jina la Yesu. Bwana, chochote kilichokuwa hakifai hapo Bwana, naomba ukitishe, kiweke mbali nami kwa jina la Yesu. Haya, tunaenda wapi? Tumeenda sebuleni, chumbani, nimezungumzia jikoni, nimezungumzia sehemu ya kuoga hiyo ya kujisafisha. Narudi tena jikoni. Jikoni usikubali watu wako, gawanya watoto wako kazi. Una msaidizi wa kazi, watoto wako wawajibike. Mmoja afagie, mmoja anafuta jiko na kaunta, mwingine anaosha vyombo, mwingine anakausha vyombo, mwingine hutajuta. Usipofundisha watoto wako kazi, Utakuja kusikitika baadaye. Ina maana mkitulia namna hiyo, mpapako pasafi, saa ile ya ibada ya familia ya kuomba kuna amani. Mkienda kulala, ulishafundisha watoto wako asirusherushe manguo na kutupa vitu ovyo. Mnalala kwa amani. Ile ukilala ni Roho wa Mungu anawaatamia kweli. Sio kwamba mmetengeneza mazingira, Roho wa Mungu anaona hapa kwa kweli hapanifai. Yule malaika wetu anayeandika mema na mabaya, anaandika mema kwa nyumba hiyo. Kwa sababu mmefanya nini? Mmejitahidi kuweka mazingira masafi. Ina maana hata mkiomba kweli, unaweza ukaomba, unasali kweli, umeweka hapo nepi ya mtoto hii hapa, nani nyingine na mkojo iko hapo, hujafagia sijui siku ngapi, mabuibui yananing'inia kule, vumbi hujafuta. Kweli unasimama unasali kwa ajili ya Bwana Yesu kweli? Ni sawa sawa unamdhihaki. Ni sawa sawa hujamheshimu. Kwa hiyo mpendwa, ni hilo maneno hayo mafupi nilikuwa nataka leo tushirikiane. Mpangilio, ratiba. Ratiba inaweza ukaenda ukaona hii haifai, ngoja nirekebishe. Na ukiona labda hujui uanzie wapi, we anzia pale ulipo. Anzia mahali, hutajuta. Nenda taratibu taratibu taratibu. Wengine wanachoka, wengine najua wanafanya kazi mbili mbili, hasa walioko nchi za nje, kazi mbili, nyumbani majukumu yanamkuta. Basi kila siku fanya kidogo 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 unachoweza, na usilalamike, usinungunike mpendwa. Angalau una familia ya kuhudumia, una familia ya kuitunza. Mme wako, wengine unakuta wa baba hawana mazoea ya kuokota vitu, anavua soksi anaweka hapo, anavua kila kitu anaweka hapo, hajazoea. Sasa wewe sio mama yake wa kumfundisha. Sasa huo ndio msalaba wako, ubebe kwa unyenyekevu, ubebe kwa amani yote. Hiyo ndio njia yako. Ukilalamika, ukinungunika, utakosa kwenda mbinguni bure. Mpendwa, tumeongea mambo mengi leo. Ukiwa na maswali mengine uliza. Ukiwa na topiki zingine unataka tufundishe, uliza. Ila nimekueleza msingi wa kiroho wa kutunza mazingira yako kwa usafi. Kipengele cha kwanza cha somo hili kimeeleza kwa kirefu vizuri sana. Hivyo fuatilia hili somo. Tutamalizia na Yakobo 4 mstari wa 17. Unasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yaani ina maana yote haya niliyosema umeyasikia, alafu uamue kuipuuzia, kwako itahesabika kwamba ni nini? Umemkosea Mungu. Kwa hiyo ninakuombea Bwana Yesu akupe hekima, akupe nguvu, akupe subira na uvumilivu wa kufanya majukumu yako kama mama kwenye nyumba yako na kufundisha watoto wako, ili mkatengeneze mazingira ya kumpendeza Mungu, kuwa karibu nanyi na kuwa nanyi. Ubarikiwe sana, tunakuombea. Karibu kundi letu la kusoma Biblia, au kama una swali au huduma yoyote, hilo ni kundi tu la mapokezi, kwa sababu hatuweki link ya group, kwa sababu kuna watu wengine hawana hofu ya Mungu, wanarushaga picha mbovu, picha chafu kwenye makundi ya watu wa Mungu. Ndio maana tumeweka tu kundi la mapokezi. Facebook unaweza kumfuatilia channel ya mtumishi wa Mungu Elder Casmian E. Sims. Facebook huwa anarusha mambo mengi sana ya kujenga watu wa Mungu. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Asante.